Naam, wana Ukuu wa Mwafrika, karibuni tena katika chaneli yetu hii ya Ukuu wa Mwafrika. Tunaangalia mambo mbalimbali yanayoendelea duniani, sasa Mashariki ya Kati, maana kuna kitu kinachoendelea kati ya Donald Trump na Ayatollah Ali Khamenei, yani Irani na Marekani. Nakumbuka juzi Donald Trump alienda Mashariki ya Kati na akapata nafasi ya kuweza kuhutubia bunge la Israeli na mambo kadha wa kadha kama hayo. Na katika mambo aliyoyaongea aliigusia pia Irani. Na kuigusia Irani, kiongozi mkuu huyu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei amemjibu hiyo kauli yake, kwa sababu kauli za Donald Trump akasema kuwa mimi ni mfanya biashara na ninatamani sana tufanye biashara na Irani. Kwa hivyo Irani apige chini hizo programu zake za nyuklia ambazo ndizo zinazotishia majirani zake. Kumbuke ndugu zanguni, Israeli siku zote amekuwa akilalamika kuwa utengenezwaji wa silaha za nyuklia za Irani zinasababisha hatari ya kwa taifa la Israeli ama kutokuwepo kwa taifa la Israeli. Na vile vile ukumbuke serikali ya Irani ni serikali ya Kiislamu ambayo haiamini katika taifa la Israeli hili lililopo sasa hivi, ambapo utawala huu wa Irani unaamini kuwa hawa ni wavamizi waliovamia ardhi ya Palestina, ambayo ardhi hii ni takatifu kwa Waislamu. Na upande wa pili Wayahudi na wao pia wanasema hapa ni nyumbani kwetu, kutokana na historia the way ilivyo, kutokana na namna ambavyo wazee wetu, maana hasa wakiwarejelea wakina Ibrahim, wakiwarejelea wakina Daudi au Wayahudi wa sasa, kwa wanasema hapa ni ardhi ambayo wazee wetu waliinunua, tuna haki ya kuweza kumiliki ardhi ambayo ni ardhi ya wazee wetu. Kwa ndipo pahali ambapo mgogoro ulipo. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa namna ambavyo mgogoro huu umekuwa, tunaweza kusema ni mgogoro wa kimataifa zaidi. Sasa kama kawaida, kumbuke Israeli ni Marekani na Marekani ni Israeli. Na kwa sisi wachambuzi, ukienda katika historia, ukiachilia mbali masuala ya imani, kwa sababu kwenye masuala ya imani watu wengi hatuwezi tukaelewana tukiongea hivi, na imani na historia ni vitu viwili tofauti, lakini kimsingi vinatakiwa viungane, kwa sababu ukiwa na imani peke yake, kama haujui historia iko namna gani, utajikuta unapotelea kwenye imani na mwisho wa siku utaanza kuongea vitu ambavyo havieleweki. Yaani historia inatakiwa iunganishwe na imani. Na ndio maana katika hilo mnakumbuka ndugu zanguni, hata Afrika huku tukiwa tuna question kuhusiana na dini namna zilivyoletwa Afrika, zilikuwa na lengo gani? Lengo lilikuwa ni Waafrika wamwabudu Mungu, au nyuma yake kulikuwa na ajenda walioleta? Walileta ndiyo dini, lakini walileta katika mfumo ambao haukuwa sahihi, ili Waafrika waendelee kuwa brainwashed. Kwa hiyo ukiuliza hivyo, mtu mwingine unaonekana ni mpagani. No, sio mpagani. Kutaka kujua sio upagani, sio usaliti dhidi ya Mwenyezi Mungu. Hapana, sio hivyo. Kwa hiyo historia lazima iungane, iendane na imani. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa ambayo ameyaongea Ayatollah Ali Khamenei, kiongozi mkuu huyu wa Irani, kitu alichokiongea amesema, yani amemuita au tuseme amemdhihaki Donald Trump katika kauli yake au katika hotuba yake aliyoongea wakati anahutubia bunge la Israel. Akasema kuwa tunajua the way ambavyo tumewakimbiza kwenye vita vile vya siku 12, na ukweli walichezea kichapo sana ndugu zangu. Yaani tuache utani. Israeli pamoja na Marekani walichezea kichapo kisichokuwa cha kawaida. Alafu baadaye wakatangaza kuwa wameshaharibu zile nuclear sites ambazo ndizo Mwajemi alikuwa anazitumia katika kuhakikisha kuwa anarutubisha haya madini ya uranium. Ingawa Mwajemi amesema kuwa hii ni natengeneza hii program ya nuclear Ni kwa ajili ya matumizi tu ya kawaida ya kwangu mimi, matumizi haya ya nishati ya umeme, sio kwa ajili ya kuleta vurugu na kuwa na shida na mtu yeyote, hapana. Ndicho ambacho huyu Mwajemi amekiongea, lakini bado Marekani pamoja na Israeli wakasema hapana, ni lazima tuweze kuzuia hiyo program. Kwa hiyo Ayatollah Ali Khamenei, kiongozi mkuu huyu, maana huyu ni supreme leader wa Iran, amesema kuwa kwa sababu ya kushindwa kwao kwenye vile vita vya siku 12, alafu ndio wanasema sasa turudi mezani, tukae tuongee mezani. Kwa hiyo Ayatollah akasema mimi sio mjinga, sio kama mataifa mengine. Yaani wao kwa sababu wameshindwa vita, na baada ya kushindwa vita, baada ya kupigwa, kipigo kimetembea ambacho ni kipigo cha maana, ndio wanakaa sasa wanasema jamani, tunaomba sasa tukae chini tuweze kuyazungumza, tuweze kuyaongea. Ayatollah Ali Khamenei akasema kuwa mimi sio mjinga, mimi sio kama mataifa mengine ambayo wanawaambiaga tukae chini tuyaongee. Na ni hii amewasoma vizuri sana, kwa sababu Wamarekani waga wakiona mahali ambapo hawawezi hivyo vita na hivyo vita wameshindwa, wanachokikimbilia ni kuingia kwenye meza ya mazungumzo. Alafu wakati nyinyi mmeingia kwenye meza ya mazungumzo, wewe si umerelax, unaona sasa hawa watu wamekubali. Mwisho kumbe wenzako kule wanaenda kujipanga. Alafu mwisho wa siku wakija kukuvamia, hautakaa uamini hicho kitu ambacho wanakifanya hapo. Kwa hili linaonekana Ayatollah Ali Khamenei amelielewa vizuri sana na amewaelewa vizuri sana watu wa Magharibi. Sio tu kuwaelewa vizuri, mnakumbuka ndugu zanguni, kipindi ambacho Marekani ndo ameanza kuforce hiyo na wakasema tunahitaji tukae chini tuongee, tunahitaji tukae chini tuyazungumze. Kukawa na hivyo vikao, wakati ndo wanaelekea kwenye mkutano hasa mwingine wa kujadiliana kati ya Marekani na Irani kuhusu programu ya nyuklia. Mnakumbuka ndio hiyo hiyo, kabla siku mbili kabla hawajaenda kwenye hicho kikao cha tano ambacho kio kifanyike, wakaingia kufanya nini? Wakaingia pale Israeli kwenda kuishambulia Iran. Na kifupi tutasema tu hawakujua matokeo yatakuwa matokeo makubwa kiasi gani. Hawakutegemea kipigo ambacho kilitembea pale, hawakukitegemea. Kwa hiyo ndio maana ilibidi siku 12 wakawa wameingia hasara kubwa sana, kwa sababu kumbuka, wao wanatumia ndege na ndege ni gharama kuzirani, na aina ya ndege ambazo Israeli alikuwa anazitumia kushambulia Irani ni aina ya ndege ambazo hauwezi ukatoka moja kwa moja Israeli mpaka Irani bila kuiongeza mafuta. Lazima uiongeze mafuta njiani, kwa sababu pana urefu wa kilomita kama 2000 na hivi. Mwenzao wakati analipa kisasi, yeye anatuma makombora. Kombora ambalo likifiatuliwa hapa linaenda na nguvu hiyo hiyo ambayo limefiatuliwa kutokea pale Iran. Kwa lenyewe halina kuongeza mafuta njiani. Kwa hiyo wakajikuta sasa Marekani pamoja na Israeli wameingia hasara kubwa sana kwa vita vya zile siku 12 tu. Kwa ndio matokeo yake yakawa haya sasa ambayo tunayaona. Ndio ikabidi sasa Donald Trump amekuja sasa sema sasa inabidi tuongee. Lakini kwenye huu wakati ambapo wameondoka na wamekimbia, ndio wakati ambao Irani naye ameendelea kujiweka vizuri kwenye swala la ulinzi. Ameendelea kutengeneza makombora, kwa sababu kumbuka malengo matatu ambayo ndio yaliyofanya Israeli kwenda kuivamia Irani. Lengo la kwanza lilikuwa ni kuzuia utengenezwaji wa makombora haya ya Irani ambayo yameichakaza sana Israeli kipindi kile cha zile siku 12. Lengo la pili ni kuzuia programu ya nyuklia ili asitengeneze nyuklia, na lengo la tatu ni kuondoa utawala wa Ayatollah Ali Khamenei. Malengo yote matatu hakuna hata moja limefanikiwa. Kwa sasa kama wameona ule muziki na wamewaonyesha namna ambavyo ilivyo, ndio maana unaona sasa Irani kwenye huu wakati Mwajemi yeye alichokifanya ameendelea zaidi kutengeneza makombora haya, lakini ameendelea na program za nyuklia, kwa sababu alichokiongea kiongozi mkuu huyu wa Irani amesema kuwa ayo hawakuharibu, yani ile mitambo ya, yani walishambulia maeneo, lakini mitambo ile ya urutubishaji wa madini ya uranium kupelekea kutengeneza nishati wherever, ni silaha vyovyote, lakini haikuharibiwa. Kwa wakasema wao waacha waendelee kuongea. Akasema Donald Trump waacha aendelee kupiga kelele, lakini hapa hapakuharibiwa chochote. Ndio maana kwa hiyo hicho ni kitu ambacho sasa Iran ameendelea kukifanya. Lakini Iran pia vile vile ameendelea kununua ndege kutoka China pamoja na Urusi ambazo nimekuwa nikikuambia. Urusi Sukhoi SU-35. Lakini ndege zile za Irani kulikuwa na ndege ile ambayo ni J-50, lakini kulikuwa na ndege ambayo nyingine pia tunaita ni Chinese Viper Squadron ambayo ni 10C. Maona J-10C. Kwa hiyo ameendelea bado kukusanya vifaa vya kijeshi, haja relax kwenye wakati huu. Kwa haya ni maneno ya mtu mzima Ayatollah Ali Khamenei, mtu mwenye umri karibia miaka 90, lakini busara iko ya kueleweka, busara iko ya kutosha, na anatokeaga mara moja akiongea, ameongea basi amemaliza, na ameongea ni hekima na busara. Sio kama yule wa Marekani, yani kila siku yuko kwenye mitandao, kila siku yuko mara kwenye, hata kwenye ukurasa wake wa Twitter, mara aposti video za AI. Kiongozi mkuu huyu wa taifa la Marekani, juzi nimeona nimecheka kweli, ameposti eti yani ni video zile za kutengeneza na AI. Yeye mwenyewe Donald Trump amevaa kofia hivi kama mfalme, alafu yuko anaendesha ndege anashusha mabomu. Yani nadhani unaweza ukaelewa hasa ni nini ninachokiongea. Kwa hiyo huyu kiongozi mkuu wa Iran kitu alichokiongea akasema Donald Trump anatakiwa adili na waandamanaji milioni 7 ambao wako Marekani wanataka kuandamana kwa ajili ya kumuondoa au kupinga utawala wa Donald Trump ambao unaitwa ni utawala wa kifalme, kwa sababu Donald Trump yuko juu ya sheria ya Marekani. Atakachokiongea yeye ndio hicho, hamna mtu mwingine wa kupinga, hamna mtu wa kwa hiyo ndicho hicho alichokiongea Ayatollah Ali Khamenei kuwa anatakiwa adili na wale waandamanaji warudi majumbani. Lakini yani wewe kwako kuna shida ndani, unaenda kudili na mataifa mengine. Ndicho alichokiongea kiongozi mkuu, mimi namnukuu tu hapa. Kuna matatizo kwako ndani, unaenda kudili na watu wa mataifa mengine. Hicho ndicho ambacho amekipinga Ayatollah Ali Khamenei, ndugu zanguni. Lakini katika mengi yanayoendelea pamoja na haya, kwambie pia Israeli walikuwa pale, kulikuwa kubadilishana mateka mpaka miili ya watu waliokufa, na hawa Hamas wakadai mwili wa Yahya Sinwar, lakini Israeli wakakataa. Umeona, wakasema huu mwili inabidi uchomwe moto kabisa. Yani umekataa, yani ni mwili, ni maiti ile, lakini bado mtu hata kama amekufa bado anawasumbua Israeli. Yani hicho ni nini? Okay, tutakuja kuliangalia wakati mwingine. Asanteni sana wanakuwa Mwafrika, ninawashukuru.